President, tumeona hii sio mara ya kwanza kuwa na Pitso. Labda kwa nini Pitso ndo anakuwa anahusika sana katika masoko yenu na katika tukio hili? Kwa nini Pitso Mosimane?
Umeuliza swali zuri, na Pitso ni si tunamwita na yeye anaitwa hivyo the son of Africa. Ni kwanza mmoja katika makocha bora tuliowahi kuwashuhudia wanaotoka Afrika na wakaihudumia Afrika. Hakuna kocha mwenye mafanikio Mwafrika anayemzidi Pitso Mosimane. Najua nyewe ni waandishi, mnaweza kufanya research yake. Ana CAF Champions League tatu katika mikono yake, si ndivyo? Ana bronze medal mbili za Club World Cup. Huyu ni namba moja coach in terms of success. Turnaround ya maisha yake, ukija kwenye football amecheza, mmemsikia pale, amecheza Jomo Cosmos, amecheza vilabu vikubwa South Africa, ameenda nje, amecheza national team, amekuja kufundisha, amefundisha vilabu vikubwa Mamelodi Sundowns, na nafikiri ndio kocha pekee kutoka Afrika amewahi kufundisha especially Sub-Sahara, kuwahi kufundisha Al Ahly, eh? Sidhani kama kuna kocha mwingine kutoka ukanda wetu huu wa Afrika ambao ni weusi amewahi kufundisha club namba moja barani Afrika. Kwa hiyo kwanza ni mtu mwenye profile ya juu sana, hilo ni la kwanza. La pili, Pitso ameni inspire kufungua hichi kitu kupitia Young Africans miaka 3 iliyopita. Baada ya kuona anaelekea mwishoni, sasa anataka kupumzika, akaniambia project yake inayofuata ni soccer school, kuhakikisha anapeleka knowledge kwa watoto wadogo kwa ajili ya kujifunza mpira mapema. Miaka 3 iliyopita nilipomwalika, akaanzisha Pitso Soccer School. This is exactly what Young Africans is doing now. Pitso ameweza kudevelop huu mfumo kwa miaka 3, umeshaanza kufanya kazi. Sasa hivi ana mikataba na shule South Africa ambazo anazifundisha, inaitwa Pitso Soccer School. Zaidi ya shule 180 plus or minus South Africa, akiwa anatoa huduma kwa zaidi ya watoto 12,000. Na huwezi kuamini, ukiachilia tu hiyo kwenye kufundisha wachezaji, tumeshaanza kuona wachezaji wanasajiliwa. Kuna mtoto amesajiliwa Mamelodi Sundowns akiwa na miaka 13, anatoka kwenye Pitso Soccer School. Lakini pia hiyo hiyo South Africa amedevelop, ana zaidi ya makocha 90 sasa hivi wanaofundisha youth football. Juzi juzi tumeona record in South Africa, mmoja katika makocha wake hao amesajiliwa na klabu inaitwa Sekhukhune, wote mnaifahamu, inashiriki ligi kuu ya South Africa. Kocha huyu anatoka kwenye mfumo huu wa Pitso. Kwa hiyo ukitazama ni mtu ambaye ameshapiga hatua kwenye huu mradi ambao Young Africans inaofanya, na ni special person sisi kushirikiana naye kwa muktadha huo, na nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako beyond borders, kwa nini Pitso. Nakushukuru sana Bwana Juma Ayo kwa swali zuri, swali ambalo linaenda kujenga mfumo mzima wa kuelezea soccer school, Young African Soccer School. Ni project ambayo tumeianzisha na kama wote tunafahamu ni mfumo wa